Lakini pia ni waasi tena wazazi kwamba jamani, zama zimeshabadilika. Zile zama za zamani za kwamba atakuja mjomba wako kutoka kijijini ufike umkaribishe, kama unaona kwamba vyumba havitoshi umlaze na watoto wako, zimeshaisha, hazipo tena. Mambo yamebadilika, hatutakiwi tena kufanya hivyo vitendo, kwa sababu ukimlaza na ndugu unaweza kusababisha matatizo makubwa ambayo baadaye yakapelekea kwamba ukamharibu mtoto wako. Mtu anakuja kulala na mtoto wako anamharibu, na hizi kesi mara nyingi zimekuwa zikifanyika katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo niwaombe, kutokana na zinafanyika katika ngazi ya jamii, ngazi ya kifamilia, wanashindwa hata kutoa taarifa. Ni waase, hata kama amefanya hicho kitendo mjomba, shangazi, toa taarifa, kwa sababu ukiacha tayari unaacha laana katika familia yako. Lakini la mwisho kabisa niwaambie wazazi kwamba ugomvi katika familia umesababisha watoto hawa washindwe kusoma mashuleni. Baba na mama wamekuwa wakigombana, walezi ndani wanagombana, mtoto anatoka shule anakuta vita ndani. Kwa hiyo mtoto anaanza kujifunza mapema kwamba hii hali sio shwari. Kwa hiyo unakuta mtoto baadaye inamsababishia anaathirika kisaikolojia na kusababisha matatizo mengine. Kwa hiyo niwaombe tuache ugomvi katika familia, tukubaliane, tukae tukubaliane katika kulea watoto na tulikamilishe hilo, kwa sababu tunazidi kutengeneza matatizo makubwa kwa watoto. Moja ambayo naweza nikawaambia ni kwamba sisi tunashiriki, sisi walezi na wazazi tunashiriki kwenye unyanyasaji wa watoto bila kujua kama tunashiriki kwenye unyanyasaji wa watoto. Mfano mdogo ni kwamba sasa hivi watoto hawa unaowaona wa form 1 mpaka form 4 wote hawa hakuna mtu asiyejua kutumia smartphone, na wengine wameenda mbali mpaka wanamiliki hizo smartphone nyumbani. Lakini je, ni kweli mtoto huyu anatakiwa kuwa na smartphone katika umri wake wa form 1, kidato cha kwanza? Hapana, kwa sababu smartphone ni utandawazi. Sasa kama ni utandawazi, ina maana kwamba kule wameweka kila kitu, kila mtu anaweka kitu anachokitaka yeye. Kwa hiyo sasa mtoto akiingia kule hana limit kwamba ataingia ataangalia notes za physics au za biology peke yake, ataingia atafanya na mengine na mengine, baadaye atasababisha madhara makubwa sana. Kabla ya kuwa hapa mimi nilikuwa kwenye majukumu mengine, lakini baada ya kuanzishwa kwa mpango kazi wa polisi kata au mkaguzi kata mwaka jana nilipangiwa kwenye kata ya Mabatini ambapo niliweza kuripoti na kuweza kuendelea na kazi. Kabla ya kuwa Mabatini mimi nilikuwa nikifanya kazi mkoa wa Njombe ambapo nimefanya kazi kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa baada ya hapo nilihamia hapa kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Changamoto katika hii kazi ya kutoa elimu zilikuwepo hapo awali, watu walikuwa wajawa na wito, lakini changamoto hizo ni za kawaida kwa sababu kama unavyofahamu, mara ya kwanza watu walikuwa wanaamini kwamba jeshi la polisi ni adui. Kwa hiyo lakini sasa hivi hakuna changamoto tena, kwa sababu tayari tumeshawaelimisha na tumewaambia kwamba sisi ni sehemu ya jamii na watupokee na waweze kutusikiliza, hasa hasa hawa wanafunzi, jamii yote, wanawake na wanaume. Tumekuwa tukiwafikia na kuwapa elimu kwamba ile dhana ya zamani ambapo gari la polisi lilikuwa likiingia watu wanaanza kukimbia, mtu sio mhalifu sio nini, lakini anaanza kukimbia, hiyo dhana iweze kuondokana na aweze kutupa ushirikiano. Kwa kweli nashukuru wakazi wa Mabatini wamekuwa ni wasikivu na wamekuwa wakinisikiliza na kunisaidia katika majukumu yangu mpaka leo hii ambapo naendelea kuhudumu katika jukumu hili. Haya majukumu sijajipangia, nimepangiwa na afande IGP pamoja na wasaidizi wake. Na sio mimi tu, wapo wenzangu wengi wanafanya hizi kazi. Ukatili lilikuwa ni kubwa sana, ni tatizo ambalo lilikuwepo ni kubwa sana. Ukatili inasababishwa na vitu vingi, mfano ukosefu wa elimu hasa kwa wazazi, ambao elimu hii inayozungumzia sio elimu ya chuo kikuu, ni elimu ya kujua madhara ya ukatili, ni elimu ya kujua kwamba inabidi uangalie mtoto na uweze kufuatilia na kujua kama mtoto wako ametoka shule. Sasa swala la mtoto kutoka shule na kufuatilia mienendo yake ni swala ambalo halihitaji elimu, linahitaji wewe kujua majukumu yako kama mzazi. Kwa hiyo swala lilikuwa linaonekana ni kubwa kwa sababu ya wazazi kutojitoa kufuatilia watoto wao, na hii inasababishwa na mambo mengi ikiwemo kuwa bize. Wazazi tumekuwa bize sana tukiwa tunafuatilia mambo mengine. Kata yetu Mabatini ina shule jumla, ziko shule za msingi zinafika takriban kama 5, lakini vile vile tunazo shule za sekondari 2. Niseme tu kwamba kwa muda mfupi niliokaa hapa shule zote nimeshazifikia. Na hapa hii shule ya Mtoni nimefikia zaidi ya leo ni mara ya 3. Kwa hiyo nimefikia zaidi ya mara 3 hapa. Lengo ni kwamba ni kukumbushana, ni kama vitabu vitakatifu, ni vya muda mrefu. Qur'ani sio ya leo wala Biblia, lakini tunazidi kukumbushana. Mashehe tukikutana nao kule wanakuwa wanatukumbusha kwamba bwana usifanye hiki. Kwa hiyo mimi napita mara kwa mara hizi shule kuhakikisha kwamba tunakumbushana Na siwezi kuacha kwa sababu hata kama nimekuja leo nitarudi tena kesho, kesho kutwa. Na hii ni kwa sababu kila mwaka hizi shule zinapokea wanafunzi wapya. Kwa unaweza kusema usije, lakini tayari shule imeshapokea wanafunzi wapya ambao na wenyewe wanahitaji kupata hiyo elimu. Kwa kuwa tunapita na kutoa namba zetu na kutoa namba za viongozi, watu wamekuwa wakitoa taarifa. Matukio yakitaka kutokea au yanaelekea kutokea au yametokea, watu wanatoa taarifa. Kwa hiyo matukio huwa yanatolewa taarifa. Kwa hiyo kama imetokea hilo tukio lipo na linataka kutokea, linatolewa taarifa. Lakini tumepokea matukio mengi, unakuta baba anamnyanyasa mtoto, sasa baba wa kambo anamnyanyasa mtoto. Kwa hiyo mnafika pale, hatua zinachukuliwa, basi yule mtoto anakuwa salama. Kwa hiyo hayo matukio yapo na yanaendelea kutolewa taarifa na tunaendelea kuyadhibiti. Sisi polisi tunalipwa mshahara. Kwa hiyo ule mshahara ndio tuzo yangu kubwa katika kutoa elimu. Lakini vile vile nimepata pongezi kutoka kwa viongozi wangu, lakini naitwa na viongozi wananipa moyo, wanasema bana, hiyo ndio inatakiwa kufanyika hivi na hivi, na wananipa maelekezo kwamba inabidi ifanyike hivi na hivi. Sisi polisi tunafanya kazi kutokana na miongozo ya sheria, lakini na maelekezo ya mabosi wetu. Kwa hiyo wamekuwa wakinipa maelekezo kwamba fanya hivi, hakikisha unafika shule hii, hakikisha. Kwa hiyo mimi natekeleza yale ninayoambiwa. Lakini vile vile nashukuru kwamba hata nyinyi wenyewe kuliona, waandishi kuliona na kuniona kwamba mnaweza mkaja leo mkasikiliza jinsi tunavyotoa elimu. Na washukuru hata nyinyi mmetuona pia. Kwa hiyo kupitia nyinyi basi tunashukuru sana, tunawakaribisha sana na muweze kutufikia zaidi ili kuweza kufikisha elimu kwa watu wengine.